Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Kwa muda huu tutaenda kutoa kafara hii kwa miungu yetu na kufanya ibada kwa muda mfupi sana bila kuchelewa, kwa sababu na vitu vingi vya msingi vya kufanya siku ya leo. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Nipe mkuki huo. Changamka! Unalegea legea tu hapa. Kazi kula dagaa, ndo maana mna mili ya kutisha. Inda!
Indawa.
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 Mizimu yote pokea hii sadaka. Miungu yetu yote ya kijiji hiki cha Sioge, pokea hii sadaka. Mizimu yote ya mababu zetu, pokea hii sadaka. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Tunaenda kutoa sadaka. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Shika mkia hapa. Unachelewa. Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Inda!
Indawa.
Hii ndoto ni maana gani? Ya, yawezekana ni kweli. Yanipasa nirudi kijijini sasa, maana mimi ndio kulisi hiyo mikoba. Kesho asubuhi inabidi nianze safari.
Nimeita hapa kwa kitu kimoja tu. Nina habari mbaya sana. Usiku wa jana sijalala kabisa. Mizimu imeniambia kuwa kuna kijana anakuja kuharibu himaya yangu. Huyo kijana kabla hajafika kwenye himaya ya kijiji cha Sioge, inabidi tumwangamize kabisa, apotee. Inda! Inda! Ole wake mtu aruhusu huyo kijana afike hapa, wote tutakuwa hatarini. Washirikishe na wanakijiji, waambie na wajumbe, hakikisha kijana yote ataingia hapa, tuwe na taarifa. Inda!
Vipi mpenzi wangu Kidote?
Safi Katani.
Mzima lakini?
Mzima.
Vipi? Mbona juzi uliniambia utakuja lakini hukuja?
Amna, kazi tu zilinibana.
Nikajua labda unamuogopa mjomba wako.
Wala.
Au muogope, lakini mimi namuogopa balaa.
Hakikisha hiyo dawa unaishika vizuri, sawa? Inda. Sitaki kabisa kwenye hii himaya ya Puta Moto Maseko mtu yoyote aje achokonyoe. Inda.
Salama tu.
Vipi? Mbona juzi ukuja? Nikwambie uje lakini ukuja.
Mambo tu yalinibana.
Kidoti, nilikwambia nini kuhusu huyo kijana? Nilikwambia kabisa usitembee naye. Wewe kijana unanitafuta, si ndio?
Hapana mjomba, usiniue.
Wewe Kidoti, nilikwambia huyo kijana atakuharibia maisha.
Lakini mjomba, mimi nampenda sana Katani, siwezi ishi bila yeye.
Nitakugaragaza mimi. Sitaki ujinga kabisa kwenye himaya yangu. Nilikwambia huyo kijana haistahili kabisa kukua wewe. Nyungu yako hairuhusu kabisa kuwa na mwanaume kama huyo. Mwanaume mrefu. Mwanaume eleweki. Mwanaume ametoka kwenye jamii nyingine huyo. Lazima uolewe na mwanaume aliyetoka kwenye jamii ya kijiji cha Sioge, na mwanaume nimeshamwandaa. Tumeelewana? Unanikatalia? Na nyie mbona mmekaa huko nyuma? Tokeni hapa. Mnamwona kabisa yule yupo na mjomba wangu, mna toka hapa. Wabaya viuno nyie. Na wewe potea. Kidoti nyumbani. Kimbia.
Kwita.
Kuipole.
Vipi, mbona haya haya sana kimbilia wapi?
Naenda huko msituni kuokota kuni rafiki yangu.
Hata mwenyewe nilikuwa naenda huko huko, kwa naomba tuongozane wote.
Haya, hamna shida, twende.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Habari zenu lakini kina dada.
Salama.
Nzuri kaka.
Sijui mnaelekea wapi mda huu?
Tunaenda huko porini
kuokota kuni.
Ah, kumbe ni vizuri. Mimi nimetoka porini kuokota kuni ndo narudi mida hii.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Ah, kuna taarifa lakini
Tausi. Njoo.
Kuna taarifa nimezipata, sijui na nyinyi mnazijua hizi.
Taarifa gani?
Kwamba kuna mkombozi wa kijiji ametokea mjini.
Mkombozi wa kijiji?
Kuna kijana ni mkombozi wa kijiji anakuja kutuokoa katika kijiji chetu.
Mbona wapi haya?
Maana mimi binafsi nimechoka sana uongozi wa Putamoto. Sijui lakini kwenu
Ni kweli tunateseka.
Lakini Putamoto huyu jamani nyie, yaani huyu mzee huyu.
Siku atakuja kumwangamiza Putamoto.
Yaani hata mimi mwenyewe simuelewi.
Kwa ndo kijana huyo nahisi ndo amekuja katika hichi kijiji. Sijui ameshafika, sijui.
Kwa na ile anakaa wapi hapa?
Mimi sijajua, ila nimeambiwa ni kijana tu, yani taarifa za chini chini nilizopata.
Labda pengine ametumwa na Mungu jamani.
Kweli afadhali
Asante.
Asante Mungu, asante Mungu.
Labda na nyinyi mmesikia.
Kuita.
Kuipole.
Kuita.
Kuipole.
Hajasikia taarifa zozote kwamba kuna kijana kaingia hapa? Sasa nawapa habari mpya.
Wanakijiji wote wa himaya hii, himaya yangu mimi mkuu wa wachawi, natangaza rasmi msimu huu wa mavuno, nusu ya mavuno yenu mtaleta kule hekaluni kwangu. Tumeelewana? Kawaambia na wanakijiji wengine wa kijiji hiki cha Sioge, baadaye jioni nina kikao nacho. Wita
Wipole.
Hakuna mtu yote kuchelewa. Muambie wajumbe wote wa kijiji hiki kuwa mchawi mkuu wa kijiji Putamoto ametangaza leo. Wita
Wipole.
Toka mataifa. Wabaya viuno nyie. Bwana wewe, nini wewe?
Si ndo hapa bi? Ndo hapa ndugu yangu nadhani.
Hapo naomba changu.
Hapo. Nashukuru sana.
Hapo Poa.
Ah, pamoja. Halo shangazi. Shangazi, nipo njiani. Shangazi, nitakupigia mara moja samani.